Kiongozi wa chama cha ODM ataanza ziara ya wiki nzima katika eneo la Magharibi ya nchi kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Ziara hiyo itaanzia Vihiga na kutamatika Kakamega Ijumaa. Raila atakuwa Busia Alhamisi, lakini hisia za wakazi zimeanza kubadilika haswa baada ya Mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kutangaza kujiuzulu wadhifa wa Katibu Mkuu wa chama hicho. Je, madai ya baadhi ya viongozi wa ODM kwamba mbunge huyo hana mvuto mashinani yana mashiko? Robert Wanyonyi anatathmini suala hilo.
Na wewe usitutishe tishe ati tuhame ODM.
Ni matamshi yanayoashiria mfuasi aliyegeuka na kujivalia ngozi ya uasi. Hii inatokana na dhana kuwa miezi miwili awali hakuna aliyemtarajia Ababu Namwamba kutoa matamshi kama haya.
Nyadhifa tumeachilia, lakini bado tuko hapa, tutakanyagana na wewe mpaka tuwe tayari na mambo yetu. Unachoharakisha wewe ni nani? Kama ni kuunda ODM tuliunda, kwani uliunda peke yako?
Hatua ya Namwamba hata hivyo imeibua ukosoaji huku ikidaiwa kwamba hana wafuasi katika kaunti ya Busia, huku wengine wakidai kwamba alifadhiliwa na Raila Odinga kupata uungwaji mkono.
Wale wametoka, Raila ndiye alisababisha wao wakachaguliwa wakawa wabunge, wengine wakawa mawaziri, na wengine pia walikuwa wanapoteza kura sababu hatukuwa na fairness, but it's because of Raila Amolo Odinga ndio wakachaguliwa.
Why was he wearing those fatigues, army uniform, akijiita jenerali wa jeshi la baba? Kwani huyu ni jenerali gani? Hii vitu anasema ati ni ako na bunduki ambaye haina risasi. Bunduki ya mwanasiasa ni mdomo. Kwani mdomo yake imefungwa? Eh?
Ni maoni yanayochukua mtiririko fulani, huku wengine wakielezea chimbuko la upinzani na haswa chama cha ODM na vilevile umaarufu wa kiongozi wa chama hicho Raila Odinga katika kaunti ya Busia na eneo hili la Magharibi.
Mtu yeyote ambaye anatoka katika kaunti ya Busia ambaye bado anafikiria kwamba sisi tuko kwa hiyo chama, yeye anaota kama amekaa. Tunaomba watu wote ambao wamesalia waangalie vile upepo unavyopiga.
ODM haiko katika Busia. Ndoto ya mtu kusema ati ODM, ODM zone, ODM zone. ODM ni watu wachache tu wa kuhesabika, haipo tena. Manake kwa ODM tulikuwa wafungwa.
Wakazi wa Busia sasa wanadai kwamba kaunti ya Busia kwa desturi imekuwa ikipiga kura kinyume na kaunti jirani ya Siaya. Eneo bunge la Budalangi ambalo sasa linawakilishwa na Ababu liliamua kumuunga mkono kijana Wamalwa kupitia chama cha Ford Kenya wakati kuliibuka ushindani kwenye Ford Kenya miaka ya awali. Wenyeji sasa wanasema waliingia ODM kufuatia shinikizo za wabunge wao, mmoja akiwa Ababu Namwamba, na sasa wameapa kuandamana naye kokote atakakokwenda.
Sisi Waluhya tumeamua ya kwamba hata na sisi pia kuna vyama katika Luhya community ambavyo tunaweza kusimama navyo na tukapata viti katika serikali yetu tukufu ya Kenya.
ODM ni chama ambacho kimechukua watu wa Western Province, ni kama party ya Nyanza Province. Kiongozi yeyote wa Western Province anapoamuka akisema nataka wania kitu chochote, wanamuona kama yeye ni muasi.
Kutoka kwa Ababu na Otuoma ni tukio ambalo limeibua mashindano aina yake ndani ya maafisa wa chama cha chungwa katika kaunti ya Busia, wengi ambao sasa wanavimezea mate viti vyao.
Watu wa Busia wapatiwe jukumu ili wachague mtu mmoja aende akawakilishe kwa hiyo cheo cha vice chairman na katibu mkuu.
Wengi wamechukulia hatua yake Ababu Namwamba kujiuzulu wadhifa wake kama katibu mkuu wa chama cha ODM na vilevile kuanzisha sauti za uasi ndani ya chama kama hatua ambayo imefungua sauti zingine za demokrasia katika chama hicho. Lakini kwa wengine ni hatua ambayo inaashiria uasi na vilevile kujitia kitanzi kisiasa. Robert Wanyonyi, KTN Leo.